Muandae hizo meza ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Hezekia 38. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamwijia Isaya kusema, nenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Sema 15. Haleluya, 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 haleluya. Naoandika kichwa cha habari kinasema tengeneza mambo yako yanayoharibika.
Tengeneza.
Tengeneza mambo yako yanayoharibika. Tengeneza mambo yako yanayoharibika. Haleluya. Nikuombe usikilize kwa muda mfupi. Nikuombe usikilize kwa nini Nabii Isaya anatumwa kwenda kwa Hezekia amueleze habari ya ugonjwa aliyokuwa nao. Inawezekana wewe ukawa na ugonjwa wa mwili, inawezekana ukawa na ugonjwa wa kiroho. Sehemu hizi zote Mungu atagusa. Haleluya. Isaya alipokuwa kwake, Mungu anamwambia, wewe Isaya, nenda ukamwambie Hezekia. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Naona anaumwa. Hebu nisomee mstari wa kwanza uturudie ili wajue vizuri sana. Naona anaumwa tena hatari.
Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Amen. Anasema akaugua. Pamoja na kuugua akawa katika hatari ya kufa. Mungu anamtuma Isaya nabii akamwambie Ezekieli au Hezekia juu ya habari ya ugonjwa anaougua, na Mungu ameona anaendelea katika hatari ya kufa. Sema amen. Na katika hatari ya kufa kama leo, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kupitia unabii wa maneno yake ameleta ujumbe kwa kila roho iliyoko hapa bila kuangalia majina yenu. Inawezekana uko katika ugonjwa, uko katika shida, lakini ni hatari ya kwenda kufa. Anataka Mungu aseme na wewe leo kama Mungu alivyosema na Isaya apeleke ujumbe kwa Ndivyo Mungu anasema na mimi leo nikuletee ujumbe, wewe mwenye kanisa la Penueli Mandu, mpigie Bwana makofi. Usizubae, watu wa Mungu hawazubai kukaa kama wako msibani. Hatuko msibani hapa, hatuko kujiangalia, tuko kutengeneza mambo ya maisha yetu yanayokwenda kuharibika au yalikwisha kuharibika. Mungu anamwambia Isaya, Isaya kukataa, Isaya alikubali amwende Hezekia akamweleze maneno hayo ambayo Mungu ameyatia mdomoni mwa Hezekia ili akayatamke. Na maneno hayo, kumbuka, hayakutoka kwa Isaya, ila Isaya alitumwa akayaeleze maneno ambayo Mungu amemwambia. Huyo Isaya akamwambia Hezekia, piga makofi, nimesema acha kuzubaa. Mnazubaa, mko msibani nyinyi. Mbona huko kwenye manani mnachekacheka tu? Hatuko msibani, hatuko kwenye liturujia, tuko kwenye kuzama kwa maneno ya Bwana ili utengeneze mambo yako yanayoharibika. Inawezekana ulishaharibikiwa, si ugonjwa wa mwili, uko ugonjwa wa kiroho, ulishaharibikiwa. Sasa Bwana amenituma leo nikutangazie wewe uliyeharibikiwa kwa ugonjwa ulio nao wa kukataa ibada, ugonjwa wako ulio nao wa kutokutoa michango, ugonjwa wako ulio nao wa kutokuyafanya mapenzi ya Bwana, nikwambie leo, la sivyo usipofanya hautapona katika shida ulio nayo wala msiba ulio nao, utapona. Nimekwambia Isaya aliondoka. Biblia inaniambia alipofika kwa Hezekia akamweleza maneno ya kwamba utakufa katika ugonjwa huu wala hautapona isipokuwa tengeneza mambo ya nyumba yake. Maana yake Mungu alimpenda sana Hezekia, akamtuma yeye Isaya ili amrejeshe huyu, maana Mungu asingempenda angemuua katika magonjwa yake. Tunaugua tunapona, tukipona tunasahau. Sema amen. Unaugua Bwana anakuponya, haupati mauti. Ukishapona unasahau, unafikiri Bwana ameacha. Asubuhi ya leo katika ibada hii ninakuletea ujumbe wa Bwana. Tengeneza mambo yako yanayoharibika, yaliyoharibika. Inawezekana ni ibada, inawezekana ni zaka, inawezekana ni michango, inawezekana ni mwili huu hauwezi, inawezekana ni muasherati, inawezekana ni mzinzi, inawezekana ni mlevi. Pigie Bwana makofi. Tengeneza mambo ya maisha yako, la utakufa. Tengeneza, tengeneza. Biblia inaniambia kwa mtu anayelisikia neno la Bwana na kutetemeka na kulitii, huwa anatengeneza. Akisikia hukumu katika moyo wake, akisikia kuhukumiwa, anakwenda kutengeneza. Ndivyo ilivyokuwa kwa Hezekia. Hezekia aliposikia, Biblia inasema akajigeuza, akamwomba Bwana, akamkumbusha Bwana, angalia, nilikuja kwako, nimekuwa mwaminifu, nimetenda 1 2 3. Kama tulivyosikia wiki iliyopita, Dorcas alifufuka kwa sababu alikuwa na matendo mema na sadaka zake zilisikika kwa Bwana. Mpigie Bwana makofi. Hezekia akageuka. Hezekia alipogeuka, nisikilize, Isaya akaguswa na Mungu tena, akamwambia Isaya, nenda ukamwambie Hezekia maombi yake nimeyasikia, kulia kwake na machozi yake nimeyasikia. Nenda ukamwambie Isaya, kamwambie Isaya huyo Hezekia, nimesikia kilio chake, nimesikia toba yake. Mwambie hivi, nimegairi Maana Biblia imetuambia huyu Hezekia alilia sana sana. Wewe unalia sana kwa dhambi uliyoitenda, wewe unalia sana au bado unajihesabia haki? Nataka nikwambie, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana atabadilisha mwenendo wako. Wewe tembea na wanaume hata zaidi ya 100, uongeze na waakiba watatu, utafaulu. Fanya uzinzi kuliko hata shetani, kitakachokukuta utakiona. Bwana Yesu atusaidie. Fanya uongo mpaka uogope, mpaka uzushe, uvuke na mipaka, lakini utapona katika ugonjwa wako. Kinachotakiwa upone, Bwana Yesu awatume malaika wakiwa na kaa la moto katika koleo. Maana yake neno la Bwana liuguse mdomo wako, liguse mawazo yako, liguse tabia yako, ili upate kubadilika. Pasipo hivyo haiwezekani. Utajitahidi kuficha, utajitahidi kufanya, lakini pasipo Yesu kuingia ndani, pasipo Yesu kumsikiliza, hautafaulu. Kuna watu ni wagonjwa, inawezekana ugonjwa wako umesababishwa na dhambi yako. Kuna watu ni wagonjwa, unapumua kwa shida. Kuna watu ni wagonjwa, una sukari. Kuna watu ni wagonjwa, una kansa, lakini Bwana ameilikava kwa sababu unahudhuria neno la Bwana, kwa sababu ya zile sadaka. Bwana akukumbuke kwa sababu unasema Bwana, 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 Bwana. Anasema wengi wataniita Bwana, Bwana, lakini sitawakumbuka. Wewe hakuna shida ya kukataa kukubali Bwana. Nimetumwa leo kwako, kwa kila roho ya mtu aliyeko hapa, ili Bwana akusamehe, ukaomboleze, ukatubu makosa yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Tengeneza maisha ya nyumba yako, la sivyo utakufa. Tengeneza maisha ya mali zako. Umekuwa mjanja, umekuwa ushikiki, ni hivi. Haleluya, haleluya. Hata shetani alijificha, hata malaika aliyekuwa na Mungu alijificha. Alitembea kwenye miali ya moto, alitembea kwenye yakuti, alitembea kwenye dhahabu. Wakati ulipofika, Mungu akuvumilia, Mungu akuvumilia, akasema wewe shetani unashindana, wala Mungu akupambana naye. Haleluya! Usipambane na mchungaji wako, usipambane na kiongozi wako, pambana na hali yako ya kiroho chako, pambana na hali yako ya maisha yako. Haleluya! Mungu akupambana na shetani. Sikiliza, Mungu akupambana na shetani. Hujasoma, Mungu aliagiza malaika Mikaeli, pambana na huyo. Ukitenda dhambi, Bwana anaagiza malaika wake, anaagiza watu wake ndio watakao kuadhibu. Yeye anaitikia, mmefanya vizuri malaika kwa jambo nililowatuma. Kumbuka, shetani alikuwa ni malaika mkubwa wa Bwana, alijua siri za Bwana, lakini alipoasi, lakini alipotenda dhambi, Mungu hakuyaangalia hayo, akamwambia malaika, wewe Mikaeli, nenda ukapigana na huyo. Biblia inaniambia malaika wa Bwana wakapigana na Lusifa, Lusifa akashindwa. Sikiliza maneno ya Bwana baada ya vita kuisha, sikiliza maneno ya Bwana. Mungu anasema, ole wenu nchi na bahari, ametupwa kwenu mshitaki wenu, atawashtaki usiku na mchana. Unapokwenda kilabuni hawanioni unakunywa pombe, tayari kumshtaki shetani anapeleka ripoti. Unamwona mtu wako umesengenya, shuku shetani. Maana matendo mabaya ni ya Ibilisi. Kuna watu wanamsingizia shetani. Hivi ukitukana mtu ni shetani, umemtukana wewe. Mambo mengine huwa mnasingizia shetani. Umekula zaka, ni shetani amekula, wewe mwenyewe. Na niliwaambia ili upone katika jamani wapendwa, hakuna gari inayoendeshwa na mwiko. Gari inaendeshwa na mafuta, gari inaendeshwa na usukani, na lazima awepo dereva, na lazima ziwepo tairi, na lazima iwepo injini, na lazima iwepo Barabara. Ni hivyo kwa mtu aliyeokoka, lazima aendeshwe na utaratibu wa kimungu. Bwana akikataa dhambi amekataa. Bwana akisema hivi amesema. Hiyo kazi yako. Sema amen, mpigie Bwana makofi. Ubarikiwe na Bwana. Hiyo kazi yako, ofisi yako, biashara yako, Mungu anaijua, lakini haina sehemu katika ufalme wa mbinguni. Haina. Hata uzoee kutenda dhambi kama unatafuna karanga, ipo siku. Ipo siku. Haleluya. Mtu mtenda dhambi akionywa mara nyingi huwa anasema kwa kweli nimeonywa, ngoja mimi nigeuke niende nimlilie Mungu wangu. Mimi kuna watu unalaumu, unaweza ukalaumu, unaweza ukaonekana unafaa. Kuna watu hapa na leo unaweza nataka nikwambie leo kama tunashiriki meza ya Bwana, utashiriki ovyo ovyo kama ulivyozoea. Ukishiriki ovyo ovyo, jamani, muandae machela. Shiriki ovyo ovyo uone imeombewa mno, na ndio maana tulitanguliza Ijumaa. Uje uwe hapa utaanguka mpaka tukamalize maziko huko, ndio tuje tukuzike wewe hapa. Nataka kuleta mchezo, Mungu ni shemeji yenu. Zoea Mungu mpaka kwenye miguu. Unaingia kanisani unatenda dhambi, unaingia kanisani ni mlevi. Hakuna kanisa la walevi, na ndio maana tuliacha ulevi kwenye dini zetu, tuliacha ulevi, tuliacha uasherati, uongo kwenye dini zetu, tutafute wokovu. Maana ya kuokoka ni kuacha dhambi. Maana ya kuokoka sio kukaa, maana ya kuokoka sio kuimba, maana ya kuokoka sio kutoa sadaka, maana ya kuokoka ni kuacha dhambi. Acha dhambi, hazikusaidii dhambi. Acha dhambi. Mwizi acha wizi, mtukanaji acha utukanaji, mchawi acha uchawi. Halo, hatuko hivyo. Na kanisani sio mahali pa kujificha, ni mahali pa kufichuliwa. Ufichuliwe mambo yako. Yesu hakuwa mjinga. Haleluya. Yesu aliwauliza wanafunzi, wewe jamani, huko mnakokaa kisiwani, huko mnakokaa Kakebe, huko mnakokaa Mwanza, huko mnakokaa sokoni, huko mnakokaa kilimo, wananisemaje? Wananisemaje? Watu wanakusemaje kwenye mtaa wako, kwenye biashara yako, kwenye ukoo wako, wanakusemaje? Wanakusemaje? Wengine wakasema mtume, wengine wanasema mwana wa Mungu. Na nyinyi je? Na nyinyi je? Wanasema wewe ni mwana wa Mungu ambaye ulichukua dhambi zetu. Leo kuna ibada moja ya Jumapili, siku zingine una habari. Na niliwaambia kama ulikuwa unapeleka habari mbaya zisizo na msingi na umeokoka, mwisho wako umefika. Umefika. Utapona katika ugonjwa ulionao. Kila siku nawaambia watu waliookoka, haleluya, haleluya, walikaa kwa pamoja, wakaumega mkate, wakashiriki ibada za Bwana, wakamega mkate, hakuna aliyemwona mwenzake mbaya, wakasaidiana, hawakuwa na matabaka kwa sababu walikuwa na ubatizo mmoja, roho mmoja na Mungu mmoja, walipendana, hakuna aliyemchukia mtu. Chuki ulionayo wewe ni ya baba gani? Chuki ulionayo wewe ni ya Mungu yupi? Hebu leo upone ugonjwa wako, pona ugonjwa wako. Kuna miaka imepita kama 20 wakati nachangisha michango 20 na kitu. Tumemaliza kuchangisha michango kanisani, watu wanatoa vizuri, akatokea mtu mmoja akasema, mimi sitachanga tena tena, nahama hili kanisa. Unahama? Muulize mwenzako, unahama?
Muulize unahama? Mwambie kwa heri, kamwambie mchungaji akuwekee mikono ili uende salama. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ile mtu nahama. Si wanasema pembeni, unajua nyinyi mnajua maneno mengi kuliko sisi mmoja. Sisi wote tunamfahamu Samia, lakini Samia hakujui. Lakini wewe unamjua, wala hajawahi kuona sura yako. Wewe unaiona hata jana uliona kwenye taarifa ya habari. Nyie mnajua. Akajikobagura, nikiama hawatafanya kitu, nikiama kanisa linakufa. Nataka nikwambie, kanisa lenye misingi ya kimungu halifi. Utakufa wewe, utaliacha, linaendelea, linaota mizizi. Utaona watu wanaingia, wanatoka, utaona watu. Haleluya! Nataka niseme ukweli ya Bwana na kweli ya Bwana. Wale mliokuwepo tulitishiwa, tukaambiwa sikilizeni, ngoja tuondoke na hela zetu, tuondoke na vitu vyetu, hawatajenga. Kila wakija kesho nguzo inasimama, kila wakija kesho vigae, kila wakija kesho madirisha. Wanajiuliza tumefanya nini? Oh, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, sio mtu. Mungu yupo, sio mtu. Akaondoka. Matokeo yake anakwenda kutengeneza kilabu cha banana. Amewacha wokovu kwa sababu hataki kuchanga, kaenda kutengeneza kilabu cha banana, pombe ya banana pale Magu Shashini. Halo, Mungu anakuagiza tengeneza mambo yako. Tengeneza. Tengeneza. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Mimi nilikuwa najiuliza leo mpaka machozi yakanilenga, nikasema Mungu, mimi nikikukufuru, Mungu ulikonitoa ni mbali, nilikuwa sieleweki. Kuna kipindi nimekosa na siafu nikiwa nimelewa, Bwana ukanusuru, Bwana umeninusuru na magonjwa na shida. Leo nitangaze kukuacha, nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa rafiki wa nani? Nani atakayenisaidia? Nikasema Mungu nishikilie kwa mkono wako ulio hodari, ulio hodari. Wewe hukuniona, nilifikia kipindi kibaya sana, siwezi kumkufuru Mungu wangu ili nife. Nitaendelea kushikamana na Mungu wangu, wala dhambi kwangu sitatenda. Wewe katende dhambi uliyoizoea dhambi, matokeo ya dhambi utayaona. Kama una mme, mme atakuja, Yesu atakuletea mme. Tulia, utapata mme. Kama una mke, utaletewa mke. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Acha kama wewe una maneno mabaya, acha maneno mabaya, mrudie Bwana akupe rehema, akupe maisha mazuri. Isaya akaambiwa kutengeneza, akamwambia nimetumwa na Mungu, mimi ni nabii Isaya mwana wa Amozi, naomba utengeneze. Tengeneza, tengeneza. Ni wapi ambapo Mungu anataka utengeneze? Ni wapi? Inawezekana usalimiani na ndugu yako, inawezekana kanisani wewe ni mwiba, inawezekana mdomo wako mtulini mchonganishi, inawezekana wewe una hasira, ukikosewa una hasira, lakini ukikosa wewe hawana hasira kwako. Ngoja nikwambie raha ya kwenda mbinguni, nimpeleleze nani raha ya mbinguni? Nimpeleleze nani raha ya mbinguni? Yesu ndiye wa kumpeleleza, Yesu ndiye wa kumpeleleza. Nimpeleleze nani raha ya mbinguni? Nimpeleleze nani raha ya mbinguni? Yesu ndiye wa kumpeleleza, Yesu ndiye wa kumpeleleza. Ili upate raha ya mbinguni, mpeleleze Yesu kwa njia ya maombi, kwa njia ya maandiko, kwa njia ya kumwishia Bwana. Usijihesabie haki. Haleluya, haleluya. Hata shetani alipofukuzwa kule hakujua kwamba amefukuzwa.
Mpaka alipoona anaanza kuzikosa baraka alizokuwa nazo wakati ni malaika mkuu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Una nini? Tengeneza. Kila mmoja atengeneze pale anapoona amekwama, tengeneza. Tengeneza. Na niliwaambia ukitengeneza mambo ya nyumba yako huwezi kujua ni lini unakufa. Kaa tayari wakati unaokufaa na usiokufaa. Hiyo biashara isikupe kiburi. Hiyo kazi isikupe kiburi. Mimi kila siku nawafundisha ndugu yangu mjomba Nestor, kila siku nawafundisha hapa. Sio kwamba hatujashika hela, tumezishika. Bahati mbaya na bahati nzuri kwako, mimi mchungaji wako nimefanya kazi serikalini miaka mingi, nimefanya biashara, nimevua samaki, nimelima vibarua, nilikuwa na pesa, lakini pesa haikunizuia dhambi, pesa haikunizuia kulewa, pesa haikunizuia uongo. Niliyasema hayo mpaka nilipopeleleza Yesu wa mbinguni akaniambia raha ya huko, nikasema pombe kwa heri, kila kitu kwa heri. Yesu wangu niko mbele zako. Nikatetemeka, nikafungua kinywa changu, nikampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kapokea. Toka siku hiyo tumepita kwenye shida, tumepita kwenye matusi, tumepita kwenye kudharauliwa. Bwana ametuvusha na mitego mbalimbali. Leo siwezi kumkana, ni Mungu wa miungu yote, ni Bwana wa mabwana wote, ni rafiki wa kweli. Haleluya. Nilikuwa naongea na vijana sasa hivi, unaona ajali nyingi za pikipiki. Sio kwamba wale wanaoingia barabara wanafanya makosa, no. Sio kwamba wanaendesha vibaya, ni mauti imeruhusiwa. Sasa mkiiona mauti tunafanyaje? Siku moja waendesha pikipiki kanisani, mnasema siku hii ya leo tunaitoa, tunajitoa mwanga, tuombee waendesha pikipiki wenzetu wanaopatwa na madhara, Bwana wasamehe, ajali ziishe, ajali ziishe. Basi Bwana atawaona, atawapa thawabu. Si kwa maneno. Watoto wetu wanateseka, unatamani waokoke, unatamani wawe kama wewe, lakini hawako vile. Umetengana na mke wako, umetengana na mume wako, umetengana na watoto wako. Ni kitu gani hapa katikati kitakachokusaidia kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako? Yuko Yesu rafiki, yuko Yesu rafiki ambaye atatusaidia kwa kila tendo naloliona ni baya. Tengeneza maisha ya nyumba yako, tengeneza. Ni neno fupi, ni neno la faraja, ni neno la kukubadilisha, ni neno la kukuelekeza. Baba wa mbinguni, Mungu yuko mahali hapa, akusaidie. Ulikofikia sio kwema, ulikofikia sio pazuri. Roho yako ni mashahidi, inakushuhudia matendo unayotenda siyo ya kibinadamu. Roho ilishakamatwa, mawazo yalishakamatwa, haufikiri ni kitu gani. Kumbuka mwanzo, hakuna mtu yoyote anaweza kuamka asubuhi asijiangalie. Unaweza ukaleta kioo ukajiangalia, kama ulijiangalia mwaka 85 na ukajiangalia leo, ulivyokuwa 85 sivyo ulivyo leo. Tubadilike. Natangaza, Bwana Yesu asifiwe sana. Naleta ujumbe kwako. Wewe ni mtu ambaye unatakiwa utengeneze mambo ya nyumba yako, si kwa mazoea. Wewe kama unayo nafasi, nafasi ingalipo hapa dakika mbili tatu hizi, nafasi ingaliko, useme na Mungu wako, uje niseme na wewe yale niliyotumwa na Mungu kwako. Kama Hezekia Alivyopelekewa mjumbe Isaya. Naomba ujitambue, fika mahali hapa kama unayo nafasi, si kwa lazima, ni kwa kupenda, maana roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Natangaza dakika moja, dakika moja, kwa mtu aliye na haki angechomoka akakimbia akaja kwa Bwana wake. Dakika nayoitangaza hii ni dakika ya mavuno, ukavunwe. Bwana akuvune, Bwana akuvune, Bwana akuvune, Bwana akuvune, Bwana akupe nguvu, Bwana akuokoe, Bwana akusaidie. Bwana amenituma asubuhi ya leo niseme na roho yako Baba, niseme na maisha yako, sijisemei mwenyewe. Maneno haya yamekugusa, na kama yamekugusa, fanya badiliko. Umekuwa wewe ukiyafanya yasiyofaa. Mungu yupo, amekupa nafasi ili uweze kuangalia na kugeuka kwake.